Swali lilikuwa huyo paka anapanda juu ama anashuka chini? Huyo paka huyo anapanda juu ama anashuka chini? Kama ni kwa mara kwanza unaona hii video, hebu wewe kwa haraka haraka muangalia huyu nyau hapo alipo anapanda juu au anashuka chini. Okay, sasa kama wewe majibu yako sasa, kama wewe unamuona huyu nyau anapanda juu, yes, maana yake ni kwamba wewe ni mtu wa emotional sana inapokuja kwenye matatizo. Ni mtu ambaye unakuwa una panic, yani ile yani ukishapata tatizo hapo hapo una panic. Ukisha panic unajikuta unachukua maamuzi bila kufikiria wala bila kuzingatia ukweli. Yani huwa haujipi muda wa kudig, wa kuchimba, wa kupeleleza hata ujue uhalisia wa tukio, je, ni kweli au si kweli. Wewe linapokuja tatizo kwako haupi muda, hata akili yako hauipi muda, unarasha haraka kufanya nini? Kufanya maamuzi. Na mara nyingi sana tabia hiyo ya emotional kwako huwa inakukosti, baadaye unakuwa unajuta. Ila muda mwingine ni vizuri kwa sababu unakuwa unachukua maamuzi ya haraka. Ni kiasi kidogo sana ambapo hayo maamuzi ya haraka yanakusaidia, lakini asilimia kubwa baadaye unapokuja kugundua ukweli yanakuwa yanakukosti. Kwa hiyo unashauriwa jifunze kucontrol emotional yako. Wewe uliyeona kwamba huyo nyau anapanda juu. Haya, kwa wewe uliyeona kwamba huyo nyau anashuka chini. Kama una uhakika kabisa kwamba umemuona kwamba huyo nyau anashuka chini ya ngazi. Maana yake ni kwamba wewe ni mtu makini sana na akili yako imetulia pale inapokuja kwenye matatizo. No matter how big tatizo unapolipata, wewe akili yako inatulia na unafanya maamuzi kwa kufikiria sana. Na hii hapa imeshakupelekea kukupa msaada wa kutatua matatizo makubwa makubwa pasipo kufanya mistake. Yaani unapata ufumbuzi wa matatizo hata yale makubwa. Kwa hiyo wewe ni mtu ambaye watu wengi wanapenda kukimbilia kukuomba ushauri kwa sababu unakuwa unatoa ushauri wa hekima na ambao wenye faida. Ila sasa tatizo lako ni moja tu, wewe ni mdhaifu kwenye mapenzi. Unapokuwa na matatizo ya kimapenzi kwa kweli yani huwa inakucontrol sana. Emotionally ya kimapenzi inakucontrol sana. Yaani hauna uvumilivu wala utulivu. Yaani unakuwa una yani ngoja niweke kwamba yani wewe ni mtu ambaye unakuwa katika swala la mapenzi, kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba hichi hapa hakina faida na wewe, bali lakini utataka kujipa muda utataka utumie utulivu wako ule ule wa kudili na matatizo, unavodili na matatizo mengine ya kimaisha, na vile vile kwenye mapenzi pia utataka utumie utulivu ule ule, na kati kitu kinaonekana kabisa kwamba hiki hakina mwelekeo wote, na hii unachotaka kuvumilia hapo hakina msaada wote na wewe, wala hakina faida yoyote na wewe, ila emotional zako yani kinataka tu yani hivyo. Nadhani umenielewa, unajielewa. Yes. Sasa unashauriwa jaribu kucontrol emotional zako inapofika kwenye mapenzi. Chukua uamuzi unapoona ya kwamba hili swala haliendi popote, hili swala katika mapenzi unaona kabisa kwamba hapa haiendi popote. Acha kujipa matumaini kwamba mwafaka utapatikana. Ya, hiyo ndo maana yake. Sasa hebu niambie, ni kweli au uongo? Haya, follow for more.